Habari mpenzi mtazamaji wa NNC TV, karibu katika kipindi chako hichi cha Funga Virago. Mtangazaji wako ni mimi Tengeza. Karibu nikupatie habari moto moto zinazohusiana na mafuriko. Leo nipo katika mji wa Mbagala katika eneo moja linaloitwa Kizinga. Ni jinsi gani kama unavyoona maji yamejaa kiasi kwamba mengine yanakaribia bati, mengine yapo kwenye madirisha. Hali ni mbaya kweli na inatisha mpenzi mtazamaji. Nitakwenda kuzungumza na wakazi wa eneo hili wawili watatu ili tuweze kujua wanaishi vipi katika eneo hili katika hali kama hii ya kusikitisha. Kiukweli sidhani kama wanakwenda madukani, sidhani kama kuna amani katika eneo hili. Karibu tuone ili uweze kujifunza, ili uweze kutambua watu wanaishi vipi katika eneo hili la Kizinga. Nipo na mkazi wa Mbagala Kizinga aweze kuniambia mawili matatu ni jinsi gani wanaishi katika maeneo haya na hali kama hii. Kaka, habari yako?
Sasa hivi vipi hali?
Safi, kwema.
Shwari kabisa. Bana, kiukweli kabisa maeneo haya tunaishi kwa mazingira ya utata sana.
Kwanza jitambulishe jina, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Hamisi aka Ndogo Mwili.
Ramadhani Hamisi. Mnaishi vipi katika hali kama hii ya maji yamejaa mpaka kufika katika hali katika eneo la madirisha?
Bana, kiukweli kabisa sisi amani tunaipata kipindi cha jua tu. Lakini pia kipindi cha mvua ndio kama hivyo, mwenye vyombo vidogo basi anafunga juu ya paa, mwenyewe anaenda kutafuta sehemu nyingine ya usingizi kama familia yake anaondoka nayo kwa pamoja mpaka kisha mvua basi anarudi nyumbani kwake.
Na hali hii itaendelea mpaka lini?
Kiukweli hali hii mwaka hadi mwaka ipo. Hatutegemei lini itaisha.
Na nyinyi wakazi wa maeneo haya mmechukua maamuzi gani juu ya hili swala?
Swala tunachukulia jepesi jepesi tu, kwa vile muda mwingine tunaishi bila kufariki mtu au majeraha yoyote, mtu labda kuumia na nini, kwa sababu tunajiandaa mvua inapoingia tu basi ni haraka sana ni kuondoka, tunaacha maji yanafanya kazi yake, tunamalizika, basi tunarudi majumbani kwetu.
Kuna habari nimepata huko maeneo ya bondeni kwamba kuna nyumba imedondoka, hivi ni kweli?
Nyumba imedondoka na mimi mwenyewe sijawahi kufika eneo la tukio, ila nasikia mtoto kaangukiwa na ukuta na amefariki.
Aish. Kama unavyoweza kusikia na kama unavyoweza kuona, kuna nyumba imedondoka maeneo ya mbele huko na mtoto ameweza kufariki papo hapo. Hii kutokana na mafuriko na mvua kubwa zilizopiga katika maeneo haya ya Kizinga. Tuendelee kuweza kuzungumza na mkazi wa eneo hili ili aweze kutujulisha mengi zaidi na jinsi gani tufanye ili mradi kuiondosha hali hii. Kaka, wewe wazo lako liko wapi mradi tuweze kuondokana na hii hali?
Mimi bado wazo langu kabisa miundombinu ya ujenzi, yani kiufupi watu tumevamia vamia, tumejipachika pachika tu, baadaye tunaisingizia serikali bwana, oh serikali bwana kuja kutubomolea au tunailalamikia serikali. Lakini kiukweli kabisa sehemu tulizojenga ni hatarishi, ni hatarishi kabisa kwa maisha yetu mpaka familia yetu.
Wazo gani unalihitaji kutoka kwako serikali wafanye mradi kuondokana na hii hali? Maana kama hivyo watu wanakufa, watu wanapoteza maisha yao. Hali mbaya inapofika katika wakati kama huu wa mvua, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi.
Yaani kiukweli kabisa ukitaka usalama wetu basi ile eneo tulojenga mabwani mabwani mabondeni kwenye nyanzo za maji ni tuondoke tu, ni afadhali hata watutoe tu mazingira yao, kwa sababu kila mwaka oh, wawili wamekufa, mmoja akafanya hivi, kila mwaka jambo linakuwa ni hilo hilo. Kwa hiyo japokuwa tutaathirika, lakini kiukweli kabisa haya mazingira haturuhusu sisi kuishi.
Kaka, nashukuru kwa ushirikiano wako, tuendelee kuwa pamoja.